Promover TV, a home of testimonies.
Wito wangu ni jukwaa la watumishi wa Mungu wakielezea vile ambavyo waliitwa kwenye kazi ya Mungu. Wachungaji
Sasa imagine unaendesha gari ya abiria, alafu unasikia sasa ni wakati wako wa kusimama.
Kwa maana ulikuwa ni dereva wa mabasi.
Ya, nilikuwa dereva. Nikawa nasikia yani ile hapo na abiria, alafu unasikia sauti unawatoa Muleba unakuja Geita.
Hapo umepakiza abiria. Unawatoa Muleba.
Sasa unashangaa kwamba unaanza kusikia sauti wakati unaendesha gari kwamba sasa ni wakati wa kusimama kunitumikia.
Siku moja nikaona maono. Maono sasa haya ni maono. Nikaona mwanga mrefu sana, mwanga mkubwa sana umetoka juu mbinguni. Usijue kwenye usingizi, mbinguni. Umeenda mwanga mrefu kabisa.
Ile inaenda alfajiri ile, nataka unitumikie. Alikuwa ni Mungu ananiita, nataka unitumikie. Nilipoamka kwenye usingizi nikaanza kuwaza sana, hii sauti imetoka wapi? Nimelala peke yangu, hakuwepo na mtu. Nataka unitumikie, nataka unitumikie. Karibu mara ngapi? Mara tatu.
Sauti niliyoisikia mimi, anaona mara nyingi ya kujifunua kwa mtu, lakini mimi alisema tu kwa sauti ya kawaida tu, alafu nikasikia amani ndani ya moyo wangu kwamba ni Mungu anazungumza na mimi.
ni kila siku ya Jumatano na Jumamosi kupitia chaneli yako ya Promover TV. Wito wangu, hili ni jukwaa la watumishi wa Mungu.
Asante mtu wa Mungu, na ikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mtazamaji wa Promover TV. Karibu sana kwenye wito wangu, ikiwa leo ni siku nyingine tena Mungu ametupa kibali, tumemtembelea baba yetu mtumishi wa Mungu ambaye anaifanya kazi ya Mungu vizuri kabisa, na watu wanafunguliwa na watu wanaponywa changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwafikia. Imetupendeza tuwe naye kwenye wito wangu, angalau tufahamu pia na yeye safari yake ilikuwaje mpaka Mungu akasema naye ili aweze kumtumikia. Karibu sana. Mimi ni Pasco Kadushi, niko hapa mbele, lakini anayesimamia sauti pamoja na video yeye anaitwa Devi Lukangala. Mwalili mkuu wa kipindi hiki yeye anaitwa Jacktan Msafiri, anahakikisha maudhui yote yamekaa sawa. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba, Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu sana kwenye wito wangu ya Promover TV.
Karibu. Asante sana.
Hivi majina yako ni nani kamili kabisa?
Majina yangu kamili mimi naitwa Pastor Isaac Enos Mayumila.
Mayumila.
Ndio.
Okay, hongera sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya.
Asante.
Una muda gani kwenye utumishi?
Mimi bwana, kwa sasa nina miaka 30.
Unamtumikia Mungu kama mchungaji.
Namtumikia Mungu kama mchungaji. Ndio.
Okay. Sawa, hongera, miaka 30, miaka mingi sana. Ina maana tunapozungumza hii 2024 tunazungumza ulianza kumtumikia Mungu kwenye miaka ya 94 hapo 95, si ndivyo?
Ndio. Ya, ndio kabisa.
Okay, hongera sana.
Ndio.
Safari yako ya kuokoka ilikuwaje? Ama umezaliwa kwenye familia za watu ambao wanamjua Mungu?
Hapana. Mimi sikuzaliwa kabisa katika familia ya watu ambao wameokoka, hapana.
Ndio.
Isipokuwa nilikuwa naona tu mjomba wangu ndio alikuwa anasali, lakini kwetu hapa kuonekana hata na mmoja kabisa.
Ndio.
Kabisa kabisa, ilikuwa ni sehemu ya kongwa la upagani kabisa. Baadaye familia ya kwetu ilisambaratika, so kila mmoja akawa na maisha yake.
Ndio.
Wazazi wetu walipofariki, kila mmoja akawa na maisha yake. Baadaye mimi nikawa nasikia tu watu wanahubiri, watu wanahubiri, watu wanahubiri na hudhuria kwenye makongamano, wakati mwingine naenda kwenye dini tu za watu. Ndiko nilikoanzia, lakini nilisikia wito. Kwa sababu ujue pia mtumishi wa Mungu kuna vitu vitatu ambavyo nimekuja nikaviona baadaye.
Okay.
Kuna wito, lakini pia kuna kusomea uchungaji Na kuna kupenda.
Okay. Hebu turejee hapo kwanza nyuma.
Sasa
Ni kwamba umezaliwa kwenye familia tu ambazo ni za kipagani.
kabisa
Kwa hiyo ulisikia tu watu wanahubiri habari za Yesu ukavutiwa.
nilisikia watu wanahubiri habari za Yesu, nikavutiwa hivyo, nikawa nimeingia kwenye dini, nikaanza kusali.
Mhm.
Lakini si kwamba sasa nilikuwa tu nimeitwa, hapana.
Yeah.
Nilivutiwa tu, nikaingia, nikawa mwalimu wa kwaya huko kwenye dini, nikawa nafundisha huko, lakini nilianzia kanisa la AIC na ndiko nilikobatizwa kwa mara ya kwanza kabisa.
Ulivutiwa tu? Ulianzia kwenye dini gani? Okay. Mm.
Hivyo nilikaa miaka, nikaanza walimu wa kwaya huko miaka, lakini sikuwa ndio ndicho kitu ambacho nilianza nacho kabisa,
Kwa hiyo pia Mungu amekupa neema ya ualimu wa kwaya. Okay. Yaani tu umempokea tu Mungu na ukawa mwalimu wa kwaya.
nikawa mwalimu wa kwaya.
Nyuma kulikuwa unafanya mziki?
Nyuma huko mimi nilikuwa mwimbaji wa nyimbo hizi za siasa, ya
Ah, ulikuwa unaimbia wanasiasa.
wanasiasa.
Okay, kama vile ambavyo alikuwa anaimba marehemu John Komba.
Marehemu Komba, na sisi pia tulianzisha bendi hivyo, tukawa tunaimba na alikuwa wakati huo sasa niko sehemu za Geita, ndio
Okay. Ni wapi huko? Geita, Geita kubwa sehemu gani?
sehemu moja inaitwa Ikurwa ya.
Ikulwa. Mm.
Nikatoka huko nikaja Sengerema hapa pia nikaendelea na hiyo, lakini wakati huo pia nikiwa nina dini, wakati nafanya hayo pia nina dini, naimba siasa, lakini pia nafundisha nyimbo hizo za Mungu, nafundisha nyimbo za siasa, nafundisha nyimbo za Mungu, ila sikuwa nimeingia sana kumjua huyu Yesu.
Mm. Yeah, okay. Okay, ulikuwa tu juu juu. Kwa kipindi hicho ulikuwa unawaimbia vyama gani?
Ya, nilikuwa tu juu juu.
Maana kuna vyama vingi. Ulikuwa unawaimbia CCM, Chadema, ACT Wazalendo ama ulikuwa unaimbia chama gani?
Wakati naanza kuimba, si kwamba vyama ndio vilikuwa vimeshamiri sana, bado walikuwa ndio wanaingia ingia, lakini wanaogopa, wanaingia wanaogopa.
Mm. Ndio. Yeah.
Kwa hivyo kilichokuwa kimetawala sana ni CCM, ndio.
CCM. Kwa hiyo ulikuwa unaimbia CCM.
Ya.
Okay, ila ndio ulikuwa mwanadini tu.
Nilikuwa mwanadini ndio.
Okay.
Ya.
Sawa. Kwa hiyo ikatokeaje ukatoka AIC sasa?
Mi bwana,
Mm.
nilisikia mkutano Geita mjini hapo.
Ndio. Mm.
Tena wakati huo mke wangu yeye alikuwaga ameshaanza kusali kwenye hizo kanisa.
Okay.
Nikasikia kuna mkutano Geita hapo Kalangalala wanaita. So mke wangu akanambia, bwana hebu twende.
Oh, sawa. Lile soko kama unaenda Katoro kule.
Twende kwenye mkutano ukasikilize. Nikaenda. Tulipofika pale, kiukweli siku hii ilikuwa ni ya tofauti kwangu. Nikawa namuuliza mpaka mke wangu, wewe huoni hicho ninachoona? Ananiambia haoni.
Mm.
Mkutano ulikuwa ni wa mzee Moses.
Moses Kulola.
Ndio.
Ndio.
Basi niliona vitendo vya ajabu kwa kweli. Kwanza mambo makubwa mawili ambayo alikuwa mbele yangu, na la tatu nitalisema baadaye.
Mm.
La kwanza, wakati anahubiri,
Mm.
nikawa naona kama ametia tochi kwenye uso wake hivi, halafu inanimulika kwa ukali sana.
Mm. Mm.
Namuuliza mke wangu, wewe haumulikwi na hiyo tochi?
Yeah.
Ananiambia, mbona mimi sioni hiyo?
Mm.
Basi ukafika wakati, lakini nilipata shida sana, haoni kabisa.
Mke wako haioni tochi, ila wewe unaiona.
Mimi naona tochi inanimulika. So nikahangaika,
Unaona kabisa kama Moses, ulikuwa unaona kama Moses Kulola amevaa tochi hivi kama ambavyo wanavaa.
ndio yani anawaka tu hapa, anawaka tu kama inatokea ndani, halafu inanimulika mimi hivi, ya napata shida.
Mm. Yeah, inakupiga machoni. Yeah.
Basi baadaye hiyo ikatoka, akaita watu wa kuombewa.
Mm. Ndio.
Wakati anaita watu wa kuombewa, likaja tu wingu ghafla kama mvua hivi, na ikaanguka kabisa.
Mm.
Sasa watu wakataka kutawanyika. Hicho kilikuwa ni muujiza mbele yangu.
Mm.
Basi akaamurisha tu kama mtu mwenye amri fulani hivi, ingawa sikuelewa maana yake nini, akaamuru tu mtu hata mmoja asiondoke, wote mbaki hapa na mrudi hata mnaoondoka huko.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Nikaona watu wamepigwa butwaa pale pale walipo, halafu akasema mvua haitanyesha hapa, itaishia tu huko pembezoni.
Yeah.
Na kweli mvua ilinyesha pembeni kubwa tu na maji mengi, hapo haikunyesha.
Mm. Mm.
Nikaona huu ni muujiza, kama mtu anaweza kuamuru mpaka mvua
Mpaka zinamtii.
mvua inamtii.
Mm.
Nikasema sasa hapa Wacha tu leo itanibidi niokoke hapa.
Kuna kitu hapa.
Hapa kuna kitu.
Mm.
Basi alafu akataja la tatu, akataja nitaombea watu wasiosikia 6 tu.
Mm.
Wagonjwa wa masikio 6 ndio nitaombea hao. Sasa akasema hebu inua mikono wagonjwa wa masikio viziwi.
Mm.
Wakainua watu wengi zaidi ya 30.
Mm.
Sasa nilichojifunza ni nani atakayeombewa sasa kati ya 30, maana hajataja majina.
Yeah.
Wote wakaenda na mimi nilijikuta nimeenda kwa shida yangu tu.
Yeah.
Matokeo yake kwanza nilijikuta nimeanguka hapo, hata sikufahamu ni kitu gani kimeendelea. Na wagonjwa wote wa viziwi wale wakafunguliwa. Nikaona huu ni muujiza, lakini ni imani ya ajabu.
Mm.
Kwa hivyo mimi ilitokea tokea tu hivyo, nikaanzia hapo kuamini kabisa, lakini kule mwanzo sikuwa naamini kabisa.
Hiyo neema. Mm.
Ndio
Kwa hiyo ikabidi sasa ubadili mwelekeo sasa.
nikabadili mwelekeo tangu hapo,
Okay. Kwa hiyo ukawa sasa uko chini ya kanisa gani?
nikawa chini ya kanisa la EAGT.
Ndio.
Kaendelea hapo, lakini kule nilikokuwa naishi hapakuwa na EAG, palikuwa na kanisa la TAG.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tuliporudi kule kijijini, tukaendelea na kanisa la TAG pale, nikachaguliwa uzee wa kanisa mara tu baada ya siku chache, kwa sababu nilikuwa na kasi mno ya kupenda.
Mm. Ya kumpenda Mungu.
Ndio nikachaguliwa kuwa mzee wa kanisa, nikawa mzee wa kanisa kiongozi kwa muda.
Mm. Mm.
Baadaye tukaanza maombi, nikawa naweza hata kufunga na kuomba, nikapenda sana.
Mm.
Nikasikia wito, nikaanza kusikia msukumo tena wa nguvu.
Ukaanza kusikia wito. Mm.
Nikamwendea pastor, nikamwambia bwana, mimi nasikia hivi. Akanicheka sana.
Mm.
Nicheka sana, akaniambia wewe bado. Nikamwambia mbona mimi nasikia kwamba ninatakiwa kwenda kabisa kuhubiri nikawe mchungaji.
Mm.
Akaniambia hapana, bado utaweza. Nikamwambia sasa ninachokisikia ndicho hicho.
Mm. Yeah.
Basi kiukweli tulijaribu kuchengana na pastor, kwa sababu mimi nilikuwa nasikia hivyo, lakini yeye ananiona kama bado.
Na pastor. Wewe ulikuwa unasikia msukumo ndani.
Nasikia msukumo wa ndani.
Kuna mtu hapa anakutazama sasa hivi, inawezekana asielewe ni msukumo wa aina gani ambao ulikuwa yani.
Ndio. Nasikia kama mtu ananisemesha. Yaani nasikia kama mtu ananisemesha kwamba ondoka hapa, ninakutuma, nenda mahali fulani.
Mm.
Tena nikawa nasikia niende sehemu moja inaitwa Sima.
Mm.
Nenda hapo, nimekuandalia watu, utakuwa mtumishi wangu.
Mm.
Nasikia hivyo kabisa. Lakini nikimweleza pastor ananikatalia. Nasikia kama kukua mkorofi hivi, akikataa nasikia kama nina kiburi hivi sasa.
Mm. Eh.
Maana ilikaa muda.
Make watu wengine wanashindwa kutofautisha kati ya msukumo na msisimko.
Msisimuko na msukumo ni vitu vili tofauti.
Ndio.
Kuna mtu anaweza, ndio maana nikakwambia kuna mtu anaweza akapenda. Kupenda na wito ni vitu viwili tofauti.
Tofauti, yani kweli.
Kwa sababu mtu anayependa kesho anaweza asipende.
Mm. Lakini wito utakulazimu tu.
Wito utakulazimu hata kama huna kitu, hata kama wewe ni maskini.
Mm. Mm.
Wito ni tofauti kabisa na vitu vyote, hata elimu ni vitu viwili tofauti.
Yeah. Kwa hiyo mchungaji akawa amekukatalia.
Akanikatalia sana. Niliporudi nyumbani nikasema na mke wangu, hata leo nimeenda amekataa. Akaniambia unaonaje?
Wakati huo mke wako yeye alikuwa anakushauri nini?
Ananishauri tuondoke
Tukatumike.
na tukatumike.
Yeah.
So baadaye tukasemezana, tulikuwa na tumelima shamba la mihogo na mingine tulikuwa tumeshaanza kuiandaa kama udaga.
Yeah. Mm.
So tukasemezana, unaonaje tukampe hivi vitu ili aamini sisi tumeitwa, tukampe kama sadaka.
Eh. Mm. Yeah.
Na mihogo je, tunaiacha, tunamwachia atachimba yeye, labda atakubali.
Asimamie. Yeah. Mm.
Nikaenda, nakumbuka ilikuwaga ni jioni saa 11, nikamwendea, nikamkuta yuko nyumbani kwake, nikamwelezea mchungaji, mimi nimekuja, wito wangu sasa ndio naona unanisumbua, naomba niondoke.
Mm.
Kuna magunia 4 ya udaga pale nyumbani, lakini kuna shamba bado halijavunwa liko hapo la mihogo, na lenyewe naliacha mikononi mwako.
Mm. Mm. Ndio.
Pastor akacheka sana, akaniambia hivi kweli uko serious?
Mm.
Nikamwambia kabisa.
Mm.
Basi piga magoti hapo. Basi nikapiga magoti, akaniombea, akaniambia kama Bwana amekuita nenda kwa amani.
Ndio.
Lakini nikasikia amebubujika mpaka machozi yakamtoka, nikajua huyu amenikubalia.
Mm. Eh.
Baadaye nilirudi nyumbani kumwambia mke wangu, akaniambia hatutalala, Leo leo usiku tunaondoka.
Mm. Sawa sawa.
Nikasema sasa kuondoka usiku na ujue nikaita kuja Sima. Kwa tulitoka usiku.
Sima iko wilaya gani?
Sima iko wilaya ya Sengerema, lakini pia tulikokuwa tunatumika ni wilaya ya Geita.
Okay, sawa.
Huko ndiko nilikuwa naishi.
Kwa hiyo mkaanza safari.
Tukaondoka usiku. Na wakati huo tuna watoto wawili. Tukaondoka usiku.
Ilikuwa ni mwaka gani huo?
Huo sasa ilikuwa ni mwaka 94.
94.
94.
Okay, sawa.
Tukaondoka kuja Sengerema. Kiukweli nilimshangaa Mungu. Tulipofika hapa nikakuta wameandaliwa kabisa watu ambao nitafanya nao kazi. Siku ya kwanza nilienda mimi na mke wangu. Kesho yake maana mke wangu kwao ni Sengerema na ni mazingira ya hapo hapo Sima. Sema wamekuja kuanza huduma, wamekuja kuanza huduma. Wacha tuanze nao maana hata mchungaji aliyekuwa gepo hapa aliondoka. Sasa wakaanza pamoja nami. Haikuchelewa, ile huduma ilikuwa sana
Ilikuwa iko chini ya kanisa ya TAG.
ya TAG. Nikaendelea. Basi nikaendelea nao, baadaye tukajenga pale pale, kanisa ikakua sana. Kuwa sana. Nikaanza kutambua kumbe nina wito.
Ndio.
Kwa sababu tulijenga pia mimi na mke wangu kwa mikono zetu wenyewe, tukajenga kanisa hiyo. Kiukweli tunamshukuru Mungu. Baadaye watu wa kanisa langu hawa wa EAG wakawa wanafahamu historia yangu kwamba lakini huyu aliokokea EAG na baba yake ni mzee.
EAGT.
Basi wakaniita, nikaitwa na askofu mmoja anaitwa Wawa hapo Sengerema mjini. Nikaenda, kanambia sasa bwana tunataka tukurudishe na kwetu nyumbani kwenu.
Kwenye nyumbani maki ndio umeokokea huko.
Wewe umeokokea huku, kwa nini uwe hivi? Twende tukupeleke na kuna mahali ambako tumechagua utaenda. Basi na unajua sasa wakati huo si kwamba tayari nimekuwa muno wa kuweza kusimama sana na kupinga hiki ama hiki. Nilichukuliwa nikawa nimeenda sehemu moja wanaita Ngoma. Kwa hiyo nikawa EAG toka hapo hiyo miaka.
Okay.
Na ingawa nimesahau ilikuwa ni mwaka gani pale nimeenda, lakini tulienda hapo tukafaulu sana. Kafaulu sana, nikanunua kiwanja pale, nikajenga kanisa.
Ukajenga.
Nikajenga wakati huo ilikuwa ni muda kahela kadogo tu, lakini unaweza ukafanya mambo makubwa.
Ya, ni kweli.
Ingawa kwa wakati huo pia ilikuwa ni hela kubwa. Tukajenga mimi na mke wangu hapo, tukasarisha watu wengi. Wengi sana. Nilikuwa naimba, nilikuwa natumia hii kodiani. Kwa nilikuwa naenda kwenye viwanja hapo jioni, senta za vijijini zina watu wengi na ni wanyenyekevu sana. Naanza kuhubiri hapo, naimba kwanza kwa kodiani na mke wako, mnaimba hapo, watu wanakuja.
Hiyo kodi ni mpaka leo unayo?
Kodiani bwana iliharibika.
Okay.
Kwa hivyo ni miaka mingi imepita na miundombinu hii ilipokuja hata siwezi tena kufuatilia, lakini ni mtaalamu sana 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 wa kupiga hiyo.
Nikabadilisha. Kwa ukatoka Ngoma.
Nikatoka Ngoma nikachukuliwa na watu wa kanisa la Zayoni. Kaniambia bwana, tumekupenda. Mimi kwa asili mimi ni mhubiri wa injili za nje, mikutano ya nje hii.
Yeah.
Tumekupenda, twende pamoja. Wakanichukua wakanileta mpaka Mwanza hapa. Kaniambia bwana, hatutakukomesha hapa, tutaenda na wewe Nairobi.
Yeah.
Tutafika Nairobi. Tukaenda kweli mpaka Nairobi, wakaniacha shule miezi 6.
Yeah.
Nikasoma hapo kidogo miezi 6 nikamaliza.
Miezi 6 yote hiyo mama ukamwacha wapi sasa? Ngoma au Mwanza?
Tulienda na yeye.
Wote mlikuwa wote pamoja?
Tulikuwa wote. Tukaenda huko tukakaa huko, baadaye tukarudi Mwanza. Tuliporudi Mwanza tukakaa hapa kwa muda. Baadaye wakanituma kwenda kufungua kanisa sehemu za Bupandwa huko, nikaenda nikafaulu sana. Kwa hivyo hivyo vipengele vikawa vinanionyesha wazi kwamba mimi nimeitwa.
Umeitwa kumtumikia Mungu.
Ndio.
Okay, sawa. Tunazungumza sasa hivi mimi na wewe hapa.
Ndio.
Tupo sehemu moja hii wanapaitaje huku?
Hapa ni Burora B.
Mlola B.
Ndio.
Iko wilaya Ilemela, Buswelu.
Ilemela Buswelu hapa.
Okay.
Ndio.
Sawa, ulifikaje hapa sasa? Na hapa iko chini ya huduma gani?
Hapa mwana niko chini ya kanisa la Elim Pentecoste. Askofu wangu anaitwa Peter Konki. Yeye yuko sehemu za Babati.
Okay.
Na kanisa hili ni kanisa ambalo limesajiliwa kihalali, lina miaka leo 75 toka lianze.
Okay. Wale waliokupeleka Nairobi, kwa uliachana nao vipi?
Baadaye Niliona kama huduma yangu inafifia.
Yeah.
Baada ya kukaa nao nikaona hawapendi sana ile kazi ambayo mimi ninayo ya kuhubiri mikutano ya nje na kuombea watu wanaanguka.
Ya kuhubiri. Wao walikuwa wanataka ipi?
Wao wanapenda kutulia. Kutulia, usiwe na haraka, utulie, kae chini.
Yeah.
Hata kama wewe ni mchungaji ukae chini utulie. Hiyo sikuipenda. Maana ya kutulia.
Ya kutulia tu. Yaani mpaka kupangie kitu.
Mpaka kupangiwe kitu, nikasema hapana, hii
Lakini walikupenda wewe kwa sababu unafanya zile mikutano za nje.
ndio waliponikuta ni kama nina moto hivyo wakapenda, labda walijua watanigeuza halafu niwe moto mwingine. Sasa haikuwezekana, nikajisikia kabisa kama napungukiwa.
Unapoteza. Okay.
Na Mungu alinisemesha nikiwa huko huko, nimeenda kufungua hiyo kanisa yao. Akanambia unatakiwa uondoke hapa mara moja, na ukifika kabidhi kila kitu cha hao watu, ninakutaka kazini. Kweli nilirudi.
Hasa hapo kwanza, ulimuelewaje Mungu?
Mimi ninapenda kumtii sana.
Ndio ulimuelewaje Mungu kwa maana ya kwamba hawa waliokutoa huku akupeleka kukupeleka shule, leo tena Mungu anakuambia anakutoa mikononi mwa wale watu. Ni kwamba ulimuelewaje Mungu kwamba hawa hawastahili, wanaifanya kazi ya nani? Ikiwa tunafanya kazi zote ni moja.
Unafahamu iko hivi. Mimi nimejifunza mambo mengi kulingana na umri wangu na nina mifano mingi.
Ndio.
Ukitoka hapa unaelekea labda hata Musoma hivi, kuna sehemu moja kuna madaraja. Ukifika pale darajani na gari yako, ukipita unarudi kushukuru ile daraja kwamba asante. Mimi nadhani hautarudi, lakini bila daraja usingevuka.
Hautarudi. Usingevuka, ni kweli.
Kuna watu wengine wamewekwa kuwa kama daraja ili mtu avuke hapo aende kwa ajili ya kazi iliyoko kule.
Ni kweli.
Kwa hivyo mimi nilielewa tu kwamba hii ni kupitia, lakini Mungu anataka nifanye kingine zaidi. Kwa hiyo lazima uwe na sehemu ya kupitia.
Okay. Sawa.
Ndio.
Kwa kuwa umeingia kwenye huduma nyingine ndo ambao mpaka leo upo nao.
Nikawa nimeingia, nikachukuliwa kwanza na mzee mmoja, yeye yuko Australia. Na yeye hivyo hivyo alinipenda aliponikuta. Akaniambia nimekupenda, tutembee pamoja kwenye Injili. Nikawa mhubiri wa Injili, tukawa tunaenda mikoa mingine na hata nchi zingine nje huko kidogo, tunaenda tunahubiri naye. Nilimpenda, lakini yeye pia alinipenda. Nikafanya kazi hiyo miaka kama 6.
Ndio.
Ninafanya hiyo huduma. Na baadaye tukafungua pia kanisa hapo hapo, mke wangu akawa anasimamia hiyo kanisa kwake sasa.
Sawa sawa.
Lakini kwa vile haikuwa ndio tumefika, bado Mungu aliniondosha hapo. Nikakutana na hawa watu wa kanisa la elimu, ndio wakanichukua. Sasa nina miaka zaidi ya 10 sasa nikiwa humo.
Upo kwenye huduma.
Ndio.
Na una mpango kutoka tena ama ndio umeshika?
Hapana, sasa nimetulia, maana nimezeeka hata sina sababu, na ninaiona akili yangu sasa iko na ukomavu.
Ya, katika hayo yote Mungu umemwona kwa ukubwa upi?
Nimemwona Mungu sana. Nimemwona Mungu sana. Nina mambo ambayo wakati mwingine anaweza hata asielezeke, kwa sababu kwanza najiona tajiri kulingana na nilivyokuwa wakati naitwa.
Ndio.
Mimi nimeitwa sina kitu kabisa.
Ndio.
Hata hii nguo kuivaa hivi lazima ukaazime ndio uende kwenye mkutano. Hivyo ni vitu ambavyo vimekuwepo nyumbani mwangu. Kumbuka siku moja tuliitwa kwenye kikao Sengerema kutoka huko, kutoka Geita. Mke wangu hakuwa na nguo kabisa, tukaenda kwa rafiki yake kuazima. Ile tunapanda tu hivi, na unajua tunatoka Geita kwa basikeli mpaka huku.
Ndio.
Ile tunapanda tu kidogo hivi basikeli, tukafuatwa na mume wake.
Bwana we.
Anatuambia na sisi kesho tunatakiwa kusafiri, kwa hiyo tulikuwa tumesahau, labda mrudi tu muangalie namna nyingine, na hii gauni mke wangu ndio anatarajia kuvaa.
Eh.
Hayo ndio yalikuwa ni maisha ya kawaida.
Bwana we.
Tukarudisha na tukaenda hivyo hivyo. Lakini Mungu alivyo ajabu, anafanya miujiza unapofika kule umeenda. Nimemwona Mungu kwa namna za namna hiyo, kwa namna ya pekee sana. Kwa hivyo hata nikawa sina sababu ya kutokumpenda Mungu.
Okay.
Lakini pia nikazingatia kwamba mimi hapa nilipo niko peke yangu.
Ndio.
Sina ndugu hata mmoja. Hivi tunavyoongea mimi nilishamaliza wa kwangu wote.
Wote kwa maana ipi?
Wote. Yani walisha kufa wote.
Ndugu zako wote.
Ndugu zangu. Lakini nikawa naona Mungu ananifanyia watu ambao wananihudumia.
Sawa, yaani kwa maana ya uliozaliwa nao ama ukoo?
Wote kabisa niliozaliwa nao.
Ukoo mlikuwa wangapi?
Kuanzia baba wa mimi kwenye tumbo la mama tumezaliwa 14. Na aliyefanikiwa kufahamu Mungu kidogo Ni kaka yangu ninayemfuata, na yeye pia aliishia njiani, hakuweza.
Mm. Mm.
Mimi tu ndio nikachomoka.
Kwa hiyo peke yako kwa uzao wote wa baba na mama umebaki peke yako, wengine wote wamechukuliwa,
Ni mimi tu peke yangu, wote kabisa
na ambaye alikuwa ameokoka ni wewe tu, pamoja na kaka ambaye umemfuatia.
ni mimi. Pamoja na huyo kaka alijaribu kidogo, na yeye ndio alinivuta vuta, lakini yeye akakomea njiani.
Okay.
Yeah. Kusema ukweli, mimi namshukuru Mungu kwa sababu pia hakusahau kunipatia wala hakuacha kunipatia karama ya uponyaji na ushauri.
Mm. Ndio. Ndio.
Hizo kazi mbili Mungu amenijalia. Watu wameponywa wengi tu hapa na wengine kutoka mbali pia wamekuwa wakija hapa wanapokea uponyaji.
Mm.
Wakati mwingine huwa naona sijui ni aibu kujieleza ama kumpa mtu maiki aseme alivyoponywa, maana huwa ndio maisha yangu mimi.
Mm.
Lakini walioponywa hapa wakishuhudia wenyewe ni wengi.
Kwa maana hii pia ni kwamba watu kuponywa, kuponywa nini?
Hata
Sababu magonjwa, sio changamoto ya kiroho, ni magonjwa.
magonjwa na hata mambo ya kiroho, kwa sababu watu wanakuja wakiwa wamechanganyikiwa kabisa, lakini anapokea uzima, anapokea uzima wa mwilini na rohoni.
Mm. Mm. Samahani Pastor, yaani nataka nifahamu hapo mambo mawili kwenye kuchanganyikiwa kwamba mtu anakuja ni kichaa.
Ndio. Hapana.
Mm.
Yaani mtu anakuja hana majawabu katika maswali alionayo, hana jawabu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mtu anapokuja hivyo, ukimuuliza unatakaje, anasema hajui.
Mm.
Huyu ni kama amechanganyikiwa hivyo, hawezi hata kutatua. Kwa hivyo anapofika hapa tukimuombea ama tukimshauri, anakaa vizuri na anaendelea kumtumikia Mungu hapa.
Mm. Mm. Umesema hapo kitu kimoja kwamba sijui upendi kuona kumpa mtu maiki kuelezea vile Mungu amemtendea.
Naonaka kama vile najitapatapa hivi, kwa hivyo naona bora tu apone na aende zake.
Tumeona watu wengi wamekuwa wakisema juu ya watu ambavyo madhabahu imewatendea.
Ndio.
Hapa kikubwa hasa watu wametendewa kipi?
Hapa watu wametendewa mambo mengi, na hii majuzi tu miezi miwili iliyopita ameletwa hapa mtoto alikomea darasa la 4 na hakuendelea na shule kwa sababu alikuwa na kifafa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hivi tunavyoongea ni mzima wa afya. Kwa hivyo ni moja ya mambo kama hayo hapo. Wenye mapepo wenyewe huwa hata wahesabu, maana ni wengi, lakini hasa wenye matatizo makubwa kama hayo.
Mm. Mm.
Na kumbuka miaka kama mitatu iliyopita dada mmoja naye alikuja kutoka Tarime hivi, yeye naye alikuja hapa amepangiwa kuja kufanyiwa operation.
Mm.
Akatukuta hapa tuna maombi, ndio.
Wapi pale Bugando? Mm.
So alipofika hapa akasema wacha na mimi nihudhurie maombi haya. Nilipoweka mkono wangu, yule dada alianguka chini na kawa kama nagaragara hapa, basi kitu kama hicho, lakini alifunguliwa.
Mm. Ndio.
Alipoenda akarudi ananiambia hawajaona kitu.
Na alipangiwa akafanyia operation ya ugonjwa gani?
Akafanyia operation. Ilikuwa kwamba kesho yake alikuwa na kauvimbe tumboni humu, sijui alikuwa na nyama nyama humu tumboni.
Mm. Ndio.
Basi kesho yake akaenda, alipofika kule akamwambia hatuoni kitu. Akarudi hapa akaniambia, mzee, nimepona.
Mm.
Nikamwambia nenda zako.
Mm.
Lakini cha ajabu sijawahi sikia hata simu yake tangu alipoondoka.
Mm.
Ndio maana nasema wakati mwingine
Labda ulimwambia nenda zako kuelewa. Maana unanikumbusha wakati Yesu alipokuwa akiwatendea watu miujiza, wengi aliwaambia nenda zako na usiende kutangaza.
alielewa. Ndio, na mimi natamani iwe hivyo, kwa sababu ujue wakati mwingine kama jambo la kujivuna vuna hivi naonaga ukiwaita watu waje watoe ushuhuda hapa paku na wauliza hebu sema kabisa Yesu alifanya fanyaje hiyo, naonaga kama hivi namsumbua huyu mtu na tayari amepona, kwa nini asiachwe tu aendelee na huo uzima?
Mm. Mm.
Maana ni tumepewa bure na tukaambiwa kutoa bure.
Tutoe bure. Lakini Pastor, nafikiri ushuhuda ni kwa ajili ya wasioamini.
Ndio.
Kwa hiyo sio kama tunajitapa.
Ndio.
Hapana, ushuhuda ni kwa ajili ya watu wasioamini. Wakiona yale Mungu anatenda, nafikiri wengine wanaweza kaamini, wanahamasika kwa sababu kuna wengine wanatazama hapa, wengine wako kwa mtaani, wanasikia Yesu anaponya.
Wanahamasika. Ndio. Yeah, ndio.
Unaelewa? Uwepo kwenye hiyo field ya kuona umemuishi Yesu Kristo. Kwa hiyo unaelewa kabisa unachokifanya au anachokifanya Yesu ni halisi.
Ndio.
Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akahisi tu kama tu watu Mazoea tu, ni kama vile ambavyo ulikuwa hujaokoka, ulivyokuwa muumini tu wa kawaida, yani unakuwa unaishi kwenye maisha ya desturi tu, lakini hauoni vile vitu ni halisi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nafikiri watu, kuna haja ya watu waseme vile Mungu amewatendea.
Vile Mungu amewatendea.
Mbona shetani anavyotupiga na tugaragaza na anakuaibisha mbele za watu.
Anakuaibisha mbele za watu.
Yaani kama ukipatwa na ukimwi, watu wote watajua una ukimwi.
Sawa sawa.
Ukiwa na ugonjwa sijui kansa, sijui nini, figo zimefeli, unatakiwa uende India. Tunaona kwenye ma TV watu wanaomba hadi misaada waende India.
Ya kweli kweli
Shetani amewagaragaza.
kweli.
Sasa kwa nini sisi Mungu anapotenda mambo makubwa, kwa nini tusiseme?
Sikiliza. Mimi sijajua kwamba inakuwagaje, maana hata wanapoondoka bado hii sifa naisikia tu na wanakuja wengine.
Ndio.
Kwa hivyo sijuagi kama wao ndio wanakwenda kutangaza kule nje, lakini pia wakati mwingine labda miundombinu, kwa sababu hata kama ningempa mic hapa watasikia hawa hawa.
Ndio.
Lakini pia wakati mwingine labda miundombinu, kama ulivyokuja wewe hivi, kama angekuwepo huyo ndio akaeleza, naona ama nikaeleza kile ametendewa huyo mtu kama ni wakati mfupi uliopita, basi hii inaweza ikatia hamasa kweli kweli.
Mungu amefanya kwake. Okay, sawa.
Ndio.
Hasa hapa mtu anafikaje hapa baba? Akitaka kuja kushiriki pamoja na nyinyi hapa, anafikaje na ibada zenu ni lini na lini?
Ibada zetu sisi hapa zinafanyika siku ya Jumatano saa 10 mpaka saa 12 kamili, na hiyo ni Bible study. Lakini siku ya Ijumaa tunakuwepo na maombi kuanzia asubuhi, na tunakuwa pia na ushauri.
Ndio.
Watu wenye shida mbalimbali wanahitaji kushauriwa, kwa hiyo nakuwepo toka asubuhi mpaka jioni.
Sawa sawa.
Lakini inapofika saa 10 tunakuwa na neno. Alafu usiku wa Ijumaa hiyo watu wanalala hapa, umekuta tu wametoatoa, kuna magodoro hapa yanakaa humu zaidi ya magodoro 6 na neti zake. Kuna waombaji wanakuwepo hapa siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa.
Lakini pia
Wanakuwa wanaombea nini hasa?
hasa tunaombea kwa sababu hasa hawanisahau mimi, kwa sababu kwanza mimi ndio baba yao na nina kazi nyingi za kufanya.
Ndio baba yao.
Watu wana mamizigo mazito, kwa hiyo wanaanza na mimi, lakini pia wanaombea kazi ya Mungu hapa, na watu waponywe huko, watu waguswe huko, waone hapa kuna kazi ya Mungu na waje. Kwa hivyo ndivyo.
Sawa. Okay, sawa.
Yeah.
Tunakupataje baba? Mawasiliano yako ya simu?
Mawasiliano yangu ya simu nina namba mbili, sijui naruhusiwa zote kuzisema.
Unaweza ukazisema tu.
Nambari yangu ya kwanza ni 0752 55 92 69. 0752 55 92 69.
Ndio.
Namba ya pili ya Airtel 0783 0783 29 62 40 29 62 40.
Okay.
Ninapatikana kwa namba hizo.
Sawa.
Ndio.
Shukran sana baba. Wito wako kwa vizazi ambavyo vinakutazama sasa hivi, inawezekana Mungu anasema nao waje kumtumikia, lakini inawezekana hawajui nini cha kusema nao.
Wito wangu mimi, inawezekana labda nikasema kitu kingine kabisa ambacho pengine hamkukitarajia, ambacho kinaniumiza kwa sasa. Sasa hivi watu wengi wamekimbilia kwenye uimbaji, sijui wangenisikiliza tu hapa ninavyoongea.
Naye wakusikiliza.
Wamekimbia sana, tunaona kwenye matamasha, mimi najisikia tofauti kidogo. Vijana wengi wamekimbilia kwenye matamasha kuimba tu, lakini natamani sana, naangalia huku ni nani anatufuata nyuma yetu kuja kuwa mchungaji, sioni kabisa. Kama wananisikia Watanzania, hilo lingezingatiwa, watu wasikie wito basi, wamsii Mungu. Ninaombea hilo sana sana kwamba wangesikia basi vijana wetu wasikie wito wa Mungu ndani yao, wamtumikie Mungu. Sasa wachungaji wanakwenda kuisha kabisa, lakini wachungaji vijana hatuna kabisa.
Yeah, ni kweli.
Ukienda unaona wachungaji vijana hawapo. Kwa hivyo nafikiri sijui wazee tu.
Mebaki wazee.
Wazee. Ukimuuliza kijana anakuambia mimi nina furashi yangu naimba basi, na nina nyimbo zangu, sijui ninafanya nini, sijui. Yeah.
Weka namba 2. Vijana nafikiri hii. Baba, sasa una umri wa miaka mingapi?
Kwa sasa nina umri wa miaka 60.
Miaka 60.
Ndio.
Okay, maana yake umezaliwa miaka ya 60 na 60 na kitu hapo.
Ya, ndio.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana baba.
Ubarikiwe sana kwa kushare na sisi juu ya vile Mungu alisema na wewe na mpaka leo unamtumikia, na kubwa zaidi juu ya wito ambao umeuzungumzia kwa vijana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa. Mtazamaji wa Promover TV, sisi tukushukuru sana kwa muda wako ambao umetenga kwa ajili ya kuungana na sisi kwenye wito wangu siku hii ya leo. Mtumishi wa Mungu ameshare na sisi mambo mazuri sana, safari vile ambavyo Mungu aliweza kupita naye na mpaka leo ameweza kusimama na anaendelea kumtumikia Mungu. Amenikumbusha kitu kimoja hapa juu ya mtumishi wa Mungu Dr. Moses Kulola, vile ambavyo ameweza kufanya kazi kubwa sana enzi za uhai wake. Ametengeneza watu wengi sana, leo wengine ndo hapa wanaifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo hata wewe mtumishi wa Mungu unayo haja kuendelea kulihubiri neno. Hujui ni nani ambaye litamfikia na yeye ataenda kusema na mamia na maelfu kwa siku zijazo. Kwa hiyo tusikate tamaa, watumishi wa Mungu, sisi tukusii tu tukutie moyo, endelea kuifanya kazi ya Mungu. Wito wangu siku ya leo imeishia hapa. Kwa niaba ya wote, mimi naitwa Pasco Kadushi, na ambaye amesimama nyuma ya kamera huko kuhakikisha sauti pamoja na video zinakaa sawa, yeye anaitwa David Lukangala. Anasimamia maudhui yote haya, yeye anaitwa Jacktan Msafiri. Kunapo majaliwa tukutane hapa hapa tena kwenye wito wangu. Mungu wa mbinguni akubariki, uwe na wakati mwema.
Promover TV, a home of testimonies.